Tuko na DC wa Instagram Mwijaku, pita huku nikuone vizuri basi. Hebu niambie Mwijaku, neno moja kwa birthday boy Haji Manara usiku huu wa leo.
Atulie, aache kiranga.
Kiranga gani?
Aache kiranga cha kuoa, atulie sasa na mke, atulie na Ruby. Ruby ametulia na anaenda kumzalia, atulie, aache kiranga. Mtaka mengi wanasema kuchagua chagua sana utachagua koroma. Umeona koroma alolichagua lile.
Kwa hiyo ile ni koroma. Unajua kuna wengine wanaamini wameachana, kuna wengine wanasema hawajaachana, ni trending. Hebu Mwijaku tuambie.
Sisi ndio tulikuwa Dubai.
Dubai kulitokea nini?
Siwezi kuambia, ila nakwambia tukao ukijua it's over.
Nani alizingua, Manara ama Ruby?
Manara kanyoka, Manara anasimamia dini ya Kiislamu, inasema arrijalu kawamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke.
Rushaynah?
Hiyo ni sheria, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arrijalu kawamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Ukiona mwanamke anakwenda kinyume na maneno haya ni wakumpa kikono. Kwa hiyo Manara alikuwa anasimamia
Ruby nani Rushaynah, baada ya maneno mengi na vitu vingi amekuwa akijibizana na watu kwenye mitandao pamoja na Manara. Hivi kama Mwijaku, kama hii hivi inakuwaje hii?
mwanamke aliolelewa anayejua heshima ya ndoa hawezi kujibizana na wanaume na watu mtandaoni. Mwanamke aliolelewa anakuwa na stara. Ukiona anajizibana unajua kuna kitu anakitafuta. Kaa ukijua, mwangalie Bugatti kapoa. Leo anafanya shughuli kubwa, nchi imesimama, dunia imesimama. Nimewapigia watu wangu wa Marekani, nawaambia hatulali, tunataka tuangalie usiku wa Manara. Usiku wa Bugatti ndio huo.
Tukio gani kubwa amepigwa Manara? Hebu tuambie moja.
Manara usipompenda hakupendi.
Huyo mwanamke alikuwa hampendi.
Hajamuonyesha upendo wa dhati, yani anamuonyesha upendo wa dhati. Off you go. Kikubwa tu tusherehekee basi. Tumekaa tumepoa hapa, tu enjoy maisha, hilo ndio kubwa.
Unamshauri kwa wa pili ama basi abaki na mmoja?
Asio yatulie. Mimi nimemshauri Manara, mimi nina mke mmoja naishi kwa raha, tazama ninavyong'aa, tazama ninavyopendeza. Mke mmoja anatosha.